Siku chache zilizopita, Makamu wa Rais, ulisikia tulifunga baadhi ya makanisa hapa, kanisa fulani tulifunga hapa ambalo alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kiboko ya Wachawi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kanisa lile au huduma ile aliyeisajili ni sisi wenyewe, na tuliokuja kusema haifai ni sisi wenyewe. Yaani kama vile kujitekenya na kucheka mwenyewe. Unapokuwa umemisi kucheka unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hoja yangu ya msingi naomba iwe ifuatayo. Kwa kuwa Dr. Janabi amesema jambo hili sasa limekuwa ni tatizo kubwa, maana yake watakaoikimbilia wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo watakaofungua hizi IVF centers hata za kitapeli wanaweza pia kuwa wengi, ili waweze kula pesa kwa wale watu ambao wana uhitaji mkubwa. Na huduma hizo zikifunguliwa, ninaamini Wizara ya Afya itakuja tena itafunga zile huduma kwamba zilifunguliwa kimakosa, lakini aliyezisajili anaweza kuwa yeye mwenyewe pia ndiyo alikuwa muhusika. Sasa nitoe tu rai, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ndio mazingaombwe hayo yote hutokea, basi niombe sana kwa Waziri wa Afya kwamba sasa pamoja na kuzinduliwa kwa huduma hizi tuwe na kasi kubwa ya udhibiti ili kuwe na ubora wa utoaji wa hizi huduma. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tulipo kuna nyumba za National Housing. Hizi nyumba za National Housing ukiziangalia hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, umiliki wake uko National Housing. Lakini hapa tuko karibu kabisa na hospitali hizi muhimu sana kubwa ambazo zina save sana maisha ya watu. Hili ningeliomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama inawezekana haya majengo yaliyo karibu kabisa na Muhimbili haya apewe Muhimbili ili aweze kuboresha majengo ya madaktari na kutanua pia huduma za afya. Tukiendelea pia kuwa kwenye upande wa biashara, kuwafanyia biashara Muhimbili au na watu wengine. Sasa hivi Dar es Salaam haina tena maeneo ya kuweza kufanya extension ya haya majengo. Majengo machache yaainishwe na yachukuliwe ili yaweze kuingia kuwa sehemu ya Muhimbili, na hili litasaidia sana. Nilisema la mwisho, lakini naomba liwe la mwisho tena zaidi hili ambalo nataka kulisema. Jana usiku, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepigiwa simu kama sikosei kama nne. Mmoja ana mgonjwa wake hapa Muhimbili na ambaye kwa bahati mbaya sana amefariki akiwa anadaiwa kama shilingi milioni 4. Lakini akasema tumepata milioni 1 tu, lakini bado hawataki kutupatia mwili ili twende tukazike. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi mara nyingi huwa ninasikia tukisimama sana majukwani tunazungumzia habari ya kutoa hii miili ni kesi mtu anafariki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naomba niseme kwa dhati kwamba hizi fedha ni za umma, na Watanzania wanapopata matatizo ya mgonjwa wake kufariki, kwa mfano mwaka jana tu fedha ambazo zimesamehewa hapa Muhimbili tu hapa zilikuwa ni zaidi ya bilioni 3.5 kwa mwaka wa fedha mwaka jana tu peke yake. Na ripoti ikienda kule bungeni kwa huyu bwana mahesabu wa serikali, ikisomwa pale bungeni, wananchi husimama kwa kupiga makofi kwamba pesa zimeibiwa, na moja taasisi iliyoiba fedha ni Muhimbili. Tunasahau kwamba inawezekana kuna baadhi ya fedha ambazo zilisamehewa ama kwa kufuata mchakato halali ama kwa kutofuata hata mchakato ule mpaka mwisho, ili mradi kwamba yule mgonjwa wao ama mtu aliyefariki aende kuzikwa. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Afya upo hapa, mimi nikuombe tena, Dar es Salaam hii mimi napokea malalamiko mengi sana. Sasa kuna muda inafika, waziri unaweza kuwa una mtazamo kwamba hiyo maiti ziondolewe tu zisilipiwe, au madaktari wa hapa wakasema hapana, hebu changieni fedha kwa sababu hizi ni fedha za umma. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, niombe sana, kama kweli inabidi mwili huo uondoke usilipiwe kabisa, naomba hiyo sheria iwe wazi kwa wananchi ili tusichonganishe kati ya madaktari pamoja na wale wananchi ambao wanadhani madaktari wamebadilika kuwa ni wanyama, lakini kumbe sio wanyama. Hili naomba liwe very clear ili wananchi sasa wajue kwamba kama atachangia achangiaje, na kama ni bure kabisa basi iwe bure kabisa, kwa sababu hizi ni fedha za umma.